Kabla sijakuwekea video hii ya Zari the Boss Lady, ewe mtazamaji, naomba tu uandike komenti yako hapo fupi sana, useme hivi: Zari ni mzungu. Kama utaweza kuandika kwa Kiingereza sawa, ukiweza kuandika kwa Kiswahili pia kama mimi Mswahili sawa.
Zuchu wins the Girlfriend Award of the Year. Huo uvumilivu is I said it right? Mimi kama Zari sina.
Sasa huo ni mwaka mmoja umepita. Zari alikuwa anamzungumzia hapo Zuchu, na kipindi hicho Zari ana maisha yake na anaishi zake South Africa. So alikuja Tanzania na shout sana kwa Millard Ayo ambaye aliweza kufanya naye interview hiyo kupitia chombo chake cha habari. Moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa kuvifahamu ni kwamba Zari bana hajawahi kukunja. Na ndio maana kwenye video ambayo imepita, kama umeifuatilia vizuri namna ambavyo nimezungumza, nimekuambia kwamba Zari na Diamond Platnumz kuna kitu katikati. Sasa hicho kitu ambacho kipo katikati sisi hatukijui, lakini namna ambavyo Zari alikuwa anamzungumzia Zuchu way back, imagine ni mwaka mmoja umepita na hiyo interview ilifanyika, na Zari akampongeza Zuchu na akamwambia kabisa kwamba ni mchumba bora sana kuwahi kutokea kwa Diamond Platnumz, kwa sababu hata yeye asingeweza kuyavumilia yale ambayo Diamond Platnumz alikuwa anayafanya. So ni moja kati ya mwanamke ambaye ukimtizama vizuri unagundua kabisa kwamba combination yake yeye pamoja na Diamond Platnumz ni ya kitofauti sana. Unaweza ukajiuliza au unaweza ukaniambia kwenye sehemu ya comment, unahisi Diamond pamoja na Zari wana kitu gani kwa pamoja? Yaani kuna kitu gani ambacho kinawafanya wao wanakuwa pamoja? Sasa acha nikwambie kitu kimoja. Zuchu amekubali kuwa mwanamke wa Diamond Platnumz na akamzalia. Of course ni jambo la kumpongeza. Kila mwanamke anapoolewa ndoto yake ni kufunga ndoa, na Zuchu amefunga ndoa na amebarikiwa kupata mtoto, ndoa ya Kiislamu kabisa kama ulikuwa hujui. Na Shehe aliwahi kutuambia kwamba Zuchu kafunga ndoa ya Kiislamu wakathibitisha. Kwa hiyo hata huyu mtoto ambaye amezaliwa ni mtoto halali aliyezaliwa ndani ya ndoa. Kwa hiyo Zuchu amekubali kuwa mwanamke wa Diamond Platnumz, hiyo haipingiki, si ndio? Na kama haipingiki, unajiuliza amekubali nini kutoka kwa Zari na Zari anaongea nini na Zuchu? Ndio maana mimi mwanzoni niliwaambia huenda Zari labda ni mwanamke wa pili wa Diamond Platnumz, ila sisi hatujui. Lakini nimekuja kuipata hii interview ambayo Zari aliwahi kuzungumza mwaka umepita sasa. Alikuwa anampongeza sana Zuchu, anaonyesha namna ambavyo Zuchu anapaswa kupongezwa kwa mambo ambayo anayapitia na kwa namna ambavyo ameng'ang'ana, kwa sababu unakumbuka Zuchu aliwahi kuitwa king'ang'a. Sasa kama ni king'ang'a, afu Zari unamuona anampongeza Zuchu, imagine. Yani vaa viatu vya Zari, mwanamke ambaye amezaa watoto wawili na Diamond Platnumz, alafu leo hii anampongeza mwanamke ambaye ameingia kwenye mahusiano na ndoa na Diamond Platnumz, anasema ni mchumba bora kuwahi kutokea. Kama Zari alikiona hiki kitu mwaka umepita, na leo hii Zuchu anafanikiwa kupata mtoto. So unaweza kuona namna ambavyo Zari ana mawazo ambayo ni tofauti kabisa na wanawake ambao Diamond aliwahi kuwa nao. So hii ndio sababu ambayo mimi ninakwambia kwamba Zari ni mwanamke tofauti sana kwa Diamond Platnumz, na ndio maana mpaka leo hii Diamond na Zari wana mahusiano mazuri sana. Yaani wewe jiulize, mtu yuko South Africa, lakini namna ambavyo Diamond anawasiliana na Zari ni kama yuko hapa Tanzania. Sasa angekuwa Tanzania hapa ingekuwaje? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna kitu extra Diamond Platnumz anakipata kutoka kwa Zari the Boss Lady. Yaani unajua sometimes kuna raha kudate na mwanamke ambaye anakuzidi umri, anakuzidi hela, anakuzidi mafanikio, anakuzidi umaarufu, yani anakuzidi kila kitu. So hiko ndo ambacho Diamond Platnumz alikifuata kwa Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari anamzidi kila kitu Diamond Platnumz. Labda kwenye upande wa pesa kwa sasa hivi labda naye anaweza akawa anakimbizana naye, lakini way back Zari alikuwa na pesa kabla hata Diamond Platnumz hajawa na pesa. So huenda kuna some factors ambazo zinamfanya Diamond Platnumz awe karibu zaidi Na Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari ni mwanamke ambaye ana upeo mkubwa sana, ashakuwa kwenye ndoa, ashakuwa kwenye mahusiano na ashakuwa kwenye biashara. Kwa hiyo alishawahi kumake mapesa na anaendelea kutengeneza pesa nyingi sana kwenye maisha yake. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Diamond kuna sababu inamfanya awepo pale, na huenda hata yale mashauri ya kusema kwamba anatakiwa kujenga South Africa ni Zari, sio yeye. Hata kununua nyumba South Africa ni Zari utakuta, kwa sababu unajua ukipata mwanamke mwenye upeo ambao anakuzidi upeo haumcontrol, ila mnakuwa kwenye balance kwamba anaweza akakushauri kitu na wewe unaweza ukamshauri kitu. Kwa hiyo sasa kilichonifanya nirudi hapa kwa watazamaji wangu wa Bongo Touch ni kwamba nilisema kwamba Zari na Diamond kuna kitu katikati, na nikasema huenda ikawa Zari ni mwanamke wa pili wa Diamond. Sasa hii kauli naifuta kutokana na kauli ambayo alizungumza Zari mwenyewe na kusema anampongeza Zuchu kwa sababu Zuchu amekuwa mchumba bora sana kwa Diamond Platnumz, na mambo ambayo anayapitia huenda yeye asingefanya kabisa, na hana huo moyo wa kukaa akafanya hivyo vitu ambavyo Zuchu amevivumilia. Ndio maana kama unakumbuka miaka hiyo yeye alinawa mikono akapost ua lake jeusi na mchezo ukawa umeishia hapo. So hii kidogo imenifanya mimi nione kabisa kwamba Diamond kumng'ang'ania Zari kuna factors ambazo zinamfanya awe kuwa naye karibu. Yaani kuna wanawake ukiachana nao ni rahisi kusema mwache aende, aendelee na maisha yake, nitalea watoto. Na Zari mwenyewe anakiri na kusema kwamba si mmoja tu akipiga kwa Diamond kwenye co-parenting ni kitu rahisi sana kwa Diamond Platnumz na anamsikiliza. Kwa hiyo huenda kuna vitu kama hivi ambavyo nimekwambia ambavyo vinamfanya Diamond Platnumz anakuwa karibu sana na Zari the Boss Lady, na huenda hataki kabisa kusikiliza yoyote ambaye anaingilia ukaribu wao, anaweza akafa mtu. So ndo maana Zuchu, ukiangalia ile video Zuchu anaongea vizuri na Zari. Imagine unaongea na mwanamke ambaye amezaa watoto na mwanaume wako. Alafu unamwambia oh, like Tiffah. Wanawake wa Kiswahili hawawezi kufanya hiyo kitu bana. Bana, unaweza kuniambia pia kwenye sehemu ya comment maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho nimekusogezea hapa. Kikubwa ni wewe kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch. I go by the name.
Oh, baby, what can I do? Oh, baby, what can I do? Utu wangu na thamani, yeye pekee ndo anayevijua, na ndo maana tuachani, wapeke peke mnajisumbua. Utu wangu na thamani, yeye pekee ndo anayevijua, na ndo maana tuachani, wapeke peke. Uzuri wake unanifanya nijiulize, kiasi gani Mungu alikuwa bize. Sasa kwa nini nikuumize? Sasa kwa nini nikuumize?